Nipongeze chuo cha diplomasia ambacho chuo hiki ni think tank katika kuendeleza diplomasia. Katika diplomasia swala la kwanza huwa ni engagement. Kiswahili chake si tutakihitaji. Unajua Kiswahili ni lugha na Kiingereza ni lugha. Sio kila neno la Kiingereza lina maana ya Kiswahili. Ni engagement, na msingi wa pili ni dialogue. Na wao ndio wamekuwa wakijengea uwezo wa Tanzania na nchi zinazopendelea au zenye kutafuta hizo fursa katika ujenzi wa amani kupitia mfumo wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani. Hapo ni kupitia mashauriano. Kwa hiyo leo hayo yote tutaweza kuyaona, tutayasikia na tutayajadili. Ila mimi bado ninawaomba sana tujadili katika misingi ya human security. Tujitahidi sana kutoka kwenye utulivu, tujue kutofautisha utulivu na amani. Hapa tunakuja kujenga misingi ya amani. Kwa hiyo nirejee kukipongeza sana chuo, wamefanya hiyo jukumu muda mrefu na ndio think tank ya nchi hii katika masuala ya diplomasia, ambapo kama nilivyosema, engagement na dialogue ni moja ya misingi muhimu sana katika diplomasia. Mwisho kabisa nitumie fursa hii kuwatakia kongamano jema litakalokuwa na mijadala itakayoleta tija katika kuendeleza juhudi za kitaifa na ulimwenguni kote na maarifa ya namna bora ya kujenga amani. Baada ya kusema hayo, mniruhusu nitamke kwamba kongamano hili la maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani limefunguliwa rasmi, na nirejee kuwatakia majadiliano yatakayotoa mwamko na mwelekeo mpya katika kujenga na kuimarisha amani katika jamii zetu, nchini kwetu na duniani kote.
Mi naitwa Deus Kibamba, ni mwalimu nafundisha chuo cha diplomasia, masuala ya utatuzi wa migogoro na masuala ya majadiliano. Nimepewa kazi hapa ya kuwafikirisha walioshiriki siku hii ya leo ambayo ni siku ya kutathmini masuala ya hali ya amani ya kidunia. Nimepewa ni waangalize kuhusu tumetoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi. Sasa swali lako ni zuri, watu wanajiuliza hivi kumbukizi kama hizi zinaendelea, hali ya Afrika mpaka leo ikoje? Hali ya Afrika si nzuri kwenye swala la amani. Migogoro mingine tumefanikiwa kuitatua siku za nyuma, lakini migogoro mipya inaibuka. Na ukiuliza tatizo ni nini, na ndio ninachoeleza hapa, tatizo kubwa limekuwa ni kwamba tunatatua matatizo yaliyopita, halafu tunaanzisha, kuna vitu ambavyo vinaanzisha migogoro mipya. Moja kati ya mambo ambayo yanaanzisha migogoro mipya ni kushindwa kwetu kama bara kutatua tatizo la umaskini. Watu wanaoishi kwenye udimbwi la umaskini hawawezi kuwa na amani. Amani sio kutokuwepo kwa vita tu.
Kwa majina naitwa Dennis Konga, mimi ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Diplomasia hapa Dar es Salaam Kurasini. Jambo kubwa ni kuweza kushusha. Unajua mara nyingi watu wetu Afrika wanawaamini sana viongozi wao. Na utagundua kwamba mambo mengi yanaishia kwenye nafasi za viongozi, yani kwa viongozi. Sasa inatakiwa tushuke tuanze kuzungumza lugha ya wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi waweze kushiriki mchakato mzima wa maendeleo, mchakato mzima wa amani, mchakato wa kila kitu. Hawa wananchi wa kawaida, nasema wa kawaida sasa, sio kuna wananchi ambao sio wa kawaida, hapana. Hawa wananchi hawa waweze kujua kwamba hili suala au jambo lolote ambalo linafanyika ni kwa ajili ya manufaa yao, sio kwa ajili ya viongozi, sio kwa ajili ya watu fulani. Unaona? Kwa kukiwa kuna ushirikishwaji wa moja kwa moja kutoka chini kwenda juu, hakutakuwa na pengo. Hakuna mtu ambaye, yani kutakuwa kuna ule umiliki. Mtu atasema kwamba ile ownership, kwamba hili jambo ni la kwetu.
Sio la viongozi, sio la chama cha siasa, sio la vyama vya siasa, sio la watu fulani. Hapana, ni jambo la kwetu. Kwa ushiriki ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili ambalo nasisitiza tena ni kusikilizana. Asiangaliwe au asikilizwe mtu kwa sababu ya nafasi yake, lakini asikilizwe kwa sababu naye ana haki ya